Ndani ya nchi yetu bado wananchi wanawaamini sana waganga wa tiba asili. Hivyo katika utoaji wa huduma za afya wana nafasi kubwa sana kwenye utoaji wa hizo huduma. Hivyo basi serikali imeona ni muhimu sana kuweza kushirikiana nao katika utoaji wa huduma za afya, hasa kwa yale magonjwa ambayo yanafahamika. Kwa hivyo tuliona kwamba tukisema tufanye bila kuwashirikisha wao, hatutoweza kupambana na huu ugonjwa ambao sehemu kubwa upo kwenye jamii yetu na wale wananchi wanakwenda kwao.
Kwa hiyo tuliamua kufika kwa baadhi ya waganga wa tiba asili ambao tuliweza kufanya mapping ya waganga 24 na tuliweza kufanya uchunguzi kwa wateja 500 na tuliweza kupata wateja wapya kifua kikuu 40. Kwa hiyo hiyo tuliona ni kitu kikubwa sana kwenye wilaya yetu, kwa sababu tuliona kuna cases ambazo tulikuwa tumezimisi na tuliweza kuzipata kwa waganga wa tiba asili, ambavyo katika juhudi za serikali za kupambana ugonjwa.
Kwa kuna more doctors, more offices, watu wajue kwamba ni bure. Not everybody knows kwamba TB ni bure, kuna nili kupima and all of that. Lakini pia perceptions zibadilishwe kwa our health workers na the society kiujumla, kwa sababu mtu anapojua kwamba ana TB, mtu directly anajua kwamba ana ngoma huyu, this person has HIV AIDS directly. Kwa I think more education should be put ili people should not feel kwamba napoenda pale hospitali, napokaa kwenye jengo la TB, I'm directly associated with an HIV person. Hii itasaidia kutoa ile stigma na kutengwa and all of that. So it will be very good.